الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله، أرسله الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chenu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumekusanyika katika makawanda matukufu, sehemu tukufu, kwa ajili ya kutekeleza faradhi ambayo kwamba ametufaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi ambazo kwamba au aya hii ambayo kwamba nimeitanguliza, aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia idadi ya miezi ambayo kwamba twaishi ndani yake. Pale aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakika idadi ya miezi kwake yeye ni 12. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza akasema, minaha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna minne mitakatifu. Kisha akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Hapo kuna kauli mbili, kuna wengine wanasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu katika miezi 12 yote, na wengine wanasema la, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu katika hiyo miezi minne ambayo kwamba tumeyataja ni arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alotuwekea hakutuwekea vitu sawa sawa. Kama alivyofadhilisha watu, kuna mitume, kuna masiddiqi, kuna wema, basi na vile vitu vile haviko sawa sawa. Kama wiki iliyopita tulizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowazungumzia wanawake akasema kuna bora, kuna ambao kwamba si bora. Basi kama katika viumbe kuna ambao kwamba ni bora, na katika miezi kuna miezi ambayo kwamba ni bora na kuna miezi ambayo kwamba si bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu asema miongoni mwa miezi bora ni arba'atun hurum, miezi minne mitakatifu. Ni ipi hiyo minne mitakatifu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaibainisha hii miezi minne mitakatifu, akasema Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram wa Rajab baina Jumada wa Sha'ban. Na miongoni mwa mwezi ambao kwamba tutaikurubia au itatuingilia baada ya muda si mrefu ni mwezi wa Rajab, ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema miongoni mwa miezi mitakatifu ni Rajab. Rajab ni mwezi mtukufu sana.
Wanazuoni wasema umeitwa Rajab kwa sababu kana yurajab ay yu'azzam, mwezi huu alikuwa ukitukuzwa. Ukiingia mwezi huu Waislamu walikuwa wakiweka silaha, bali ulikuwa ukitukuzwa kabla ya Uislamu fi zamani aljahiliya. Huu mwezi ambao kwamba utatuingilia sisi, mwezi wa Rajab, walikuwa majahilia wajua kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, wakiutukuza, ukiingia wanaweka silaha. Fa kaifa alislam aula min dhalik. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Ndio wenyewe wanazuoni wakiuzungumzia mwezi huu wakwambia mwezi wa Rajab una majina ma yuqarib 14 isman au yakuluna alba'd ma yuqarib 17 isman. Mwezi wa Rajab una majina 14 au 17. Na wenyewe kama wanavyosema kathratul musamma kathratul asma'i tadullu ala sharafi musamma, wingi wa majina hujulisha sharafu ya kile kinachoitwa. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu sana, ni mwezi ambao kwamba una ataya, una fadhail ndani yake, kumetukia matukio makubwa makubwa. Miongoni mwao Ghazwa Tabuk, ghazwa ambayo kwamba inajulikana kama Jeishul Usra, ilikuwa ndani ya mwezi wa Rajab katika mwaka wa 9. Miongoni mwao wanazuoni wanasema kubwa, mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitungwa ndani ya mwezi wa Rajab mpaka Sayyidatina Amina akajifungua katika Rabiul Awwal. Huu Rajab ambao kwamba tumo ndani yake ni mwezi mtukufu sana. Sasa kajiuliza, bado haijafika, mbona tuzungumziwa? La, ni muhimu. Wenyewe kama wanavyosema wanazuoni, al-imdad biqadri al-isti'dad, rahma za Mwenyezi Mungu iko kwa kadri unavyojiandaa. Leo angalia kwa mfano wa karibu, kukiwa kuna sherehe au musabaka, huwezi ukapurupuka ukaenda katika musabaka, lazima uwe na maandalizi kabla, wajiandaa. Ikiwa na mashindano ya kukimbia, wajiandaa, wapiga mazoezi, hata ukifika pale usifedheheke, wajiandaa. Kwa hivyo kama vile tunavyojiandaa katika mambo mengine, tunatakiwa tujiandae katika miezi mitakatifu kama haya. Al-imdad biqadri al-istidad, rahma za Mwenyezi Mungu, ataya za Mwenyezi Mungu zaja kwa kiwango tunavyojiandaa. Kijiandaa vyema, rahma za Mwenyezi Mungu zitakuwa njema. Lakini ukipuza, wasubiria lifike tu na wewe umo ndani yake, hauna chochote ambacho kwamba. Rajab ni mwezi mtukufu, maana Rajab ni mwezi wa kheri. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah tabaraka wa taala sema Rajab miftahu shuhuri al-baraka wal khair. Huu Rajab ndo ufunguo wa miezi ya baraka na ufunguo wa miezi ya khair. Baada ya Rajab kama tunavyojua unakuja mwezi wa Shaaban. Baada ya Shaaban kama tunavyojua unakuja mwezi wa nini? Ndio kawa wasema masalaf katika Rajab ni zara, tunaweka mbolea. Ikifika ndani ya Shaaban tunanyunyiza maji katika zile mbolea ambazo kwamba tumeziweka mwezi wa Saqi. Ikifika ndani ya mwezi wa Ramadhani ni hasadi, twavuna ambazo kwamba tumeviweka ndani ya mwezi wa nini? Sasa wewe usipojiandaa ndani ya Rajab, Shaabani ikaingia, wewe bado umo kama Ramadhani ikija utavuna nini? Kwa hivyo tutakiwa mbegu zetu tuziandae ndani ya mwezi huu, ili ikifika Shaabani twanyunyiza maji ziwe kubwa, ikifika Ramadhani kazi yetu ni kuvuna. Kwa hivyo wanazuoni wakwambia Rajab ni mwezi mtukufu, Rajab ni mwezi wa kheri, na kila tukufu lina heshima yake inatakiwa lipatiwe. Ukiambiwa siku zote huyu ni mtukufu, si sawa sawa na mwingine. Maanake ni kwamba mtukufu ana heshima, atakiwa apatiwe. Kana yakulu Sheikhuna Sayyid al-Habib Umar, anasema fi Rajab kam ajaib kam mawahib wa kam jud. Katika Rajab kuna ajaib ngapi? Miongoni mwa ajaib ala masaha Lailatul Isra wal Mi'raj. Kam mawahib, kuna vipoa kwa yule ambao kwamba amejiandaa, wa kam jud ataya. Hii katika ndani ya mwezi wa Rajab. Kwa hivyo tujiandae na mwezi wa Rajab. Lakini mimi na wewe kwa namna gani twajiandaa? Sijakwambia ujiandae uvae nguo au wajiandaa vipi kwa kunyoa, wajiandaa vipi kwa kununua viatu? La. Mwenyezi Mungu amekufundisha namna ya kujiandaa. Akasema minha arba'atun, kisha akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hiyo miezi minne mitakatifu msizidhulumu nafsi zenu. Kwa namna hiyo mimi na wewe ndo Tunatakiwa tujiandae. Jiandae kwamba Rajabu ikiingia, kuanzia leo tia azma, Rajabu ikiingia usidhulumu nafsi yako. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, usidhulumu nafsi yako. Maana kuidhulumu nafsi yako ni nini? Ndio hotuba yetu leo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne mitakatifu, kama walivyotafsiri baadhi ya wanazuoni. Adh-dhulm, dhulma, wanawazuoni wakwambia ni wad'u shay'i fi ghairi mahalli, ni kuweka kitu katika sehemu ambayo kwamba si yake. Hiyo ndio inaitwa dhulma. Kofia yatakiwa ivaliwe kwenye kichwa, wewe ukaenda kuivaa kwenye nini? Miguu. Umeidhulumu kofia, si sehemu yake. Kwa hivyo dhulma ni kuweka kitu sehemu ambayo kwamba sistahiki kuwekwa, hiyo ndio inaitwa dhulma. Pale unapomwambia mtu amekudhulumu, maana yake ni kwamba alikuwa kisawa akufanyie hivi, hakukufanyia hivi, ameweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake, hiyo ndio inaitwa nini? Dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu katika mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Rajab ni mtukufu. Mwezi wa Rajab ni mtukufu. Isijie katika akili yetu kwamba Mwenyezi Mungu amesema tusidhulumu nafsi zetu, kwamba katika miezi mingine tuweza tukafanya nini? Tukadhulumu nafsi zetu. Ni kama sahihi unapoingia mtu msikitini, unapoingia msikitini mtu anapokuambia usidanganye kwa ndani ya msikiti. Usifikirie kwamba nje ya msikiti unaweza kufanya nini? La la. Yaani usidanganye ndani ya msikiti, hii sehemu ni tukufu, hainasibiani na urongo wako. Kwa hivyo kama kwengine tumekatazwa kuzidhulumu nafsi zetu, basi katika Rajab tumekatazwa zaidi kuzidhulumu nafsi zetu. Maana kuzidhulumu nafsi zetu ni tutaielezea insha Allah kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwafikia. Dhulma kama tulivyosema ni kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake. Na jambo la dhulma ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukia. Ndio ukisoma katika Qur'ani utalijua kwamba hili Mwenyezi Mungu achukia sana dhulma. Utasoma utakutana aya sema wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hapendi madhalim. Utasoma katika Qur'ani aya utakutana aya akasema ala la'natullahi ala dhalimin, laana za Mwenyezi Mungu zishike kwa nani? Kwa madhalim. Utasema, utasoma, utakutana na aya, utasoma utaambiwa la yanalu ahdi adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu asema ahadi yangu haiwapati nani? Utasoma utakutana aya utaambiwa inna Allaha la yahdi qauma dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongozi. Maana yake ni kwamba hili jambo ni kubwa, si jambo la kawaida. Kama kuna aya tofauti tofauti Mwenyezi Mungu halipendi, maana yake ni jambo kubwa. Na ujue na uzingatie kwamba wale waliokuwa kabla yetu hapo kukija kukizungumzwa kulikuwa na kaumu Ad, kaumu Hud, kaumu Lut, waliangamizwa mingi, ambao kwamba sababu kubwa ya kuwafanya waangamizwe ni dhulma. Hii dhulma, kuweka kitu. Mwenyezi Mungu amesema mumwabudu yeye, wakaenda akaweka ibada ya Mungu kwenye kitu ambacho kwamba si haki, si chake. Ile ni dhulma. Angalia Mwenyezi Mungu asema fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kwa hivyo wale waliokuwa kabla zetu, qaumu Ad, qaum Saleh, hawa wote waliangamizwa kwa ajili ya nini? Kuzidhulumu nafsi zao. Kudhulumu nafsi yako ni nini? Mwenyezi Mungu akutaka wewe mja wake ufanye ibada, fanya mambo ya taa, la wewe hufanye. Al-Imam Ibn Kathir alivyoenda kuitafsiri neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faminhum zalimun li nafsi thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum zalimun li nafsihi, akasema zalimun li nafsihi almufarritu fi ba'd alwajibati almurtakibu bi ba'd almuharramat. Huyo ndo zalimun li nafsihi. Hii kuidhulumu nafsi yake ni kwamba yule mwenye kupunguza katika baadhi ya wajibati. Mungu amekwambia uswali swala tano, wewe swali ngapi? Huyo anaitwa dhalimu li nafsi.
Sawa, almurtakibu bibadhi, umeambiwa usiibe, wewe ndo wa kwanza kufanya nini? Huyo ndo anaitwa dhalimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika miezi mitakatifu kama hii ambao kwamba utatujia karibu kudhulumu nafsi zetu. Usidhulumu nafsi yako. Maana kuidhulumu nafsi yako ni kwamba Mwenyezi Mungu akwambia ufanye hivi, wewe ufanye hivi. Swali faradhi, swala tano, waswali ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, fajiri unamwacha yeye. Hakuna ruhusa kuchukua kitu cha mtu bila idhini yake. Wewe ndo wa mwanzo wa vila, hata hujali. Haya ya kufanywa kama umefanya katika miezi mingine, basi chunga ndugu yangu Muislamu, usiifanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kila alolitakuza, kila aloliadhimisha Mwenyezi Mungu liadhimishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Pale tunapoziadhimisha sha'air za Mwenyezi Mungu, hakika huko ni miongoni mwa kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiangalia hii aya ambayo kwamba yazungumzia idadi ya miezi, Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna, kisha akaendelea akasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Msidhulumu, manake ni kwamba mfanye mambo ambayo kwamba yatawapeleka nyinyi katika kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametukataza mimi na wewe kuzidhulumu nafsi zetu. Manake ni kwamba pale utakapoidhulumu nafsi yako kwa kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sababu kubwa yako wewe kama Muislamu kupata hasara na kuingia katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, fala tadhlimu fihinna, msizidhulumu nafsi zenu. Manake ni kwamba ukiambiwa mema yafanye mema. Na hii Disemba, ndugu zangu Waislamu, mwisho mwisho ina mambo hii, ina ghasia, tuzizuie nafsi zetu. Disemba imetasadaf na Rajab, tuzizuie nafsi zetu tusifanye ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kuwa kuzidhulumu nafsi, kwamba kuna mtu ambaye kwamba haidhulumu nafsi yake, haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha ile aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Asema wale ambao kwamba wameamini wala hawakuzichanganya imani zao kwa dhulma. Maswahaba waliposikia aya hii imeteremka, wakamjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, wa ayyuna lam yadhlim nafsa, ni nani katika sisi ambayo kwamba hajaidhulumu nafsi yake? Manake ni kwamba kuidhulumu nafsi ni jambo ambalo kwamba liko, lakini tutaeleza mwisho, watakiwa pale unapoidhulumu nafsi yako ufanye nini. Jambo hakuna ambaye kwamba ameepukana na jambo hilo. Lau ingekuwa yuko mtu ambaye kwamba haezi kuidhulumu nafsi yake, hawangemuuliza swali lile masahaba, wa ayyuna lam, nani ambaye kwamba hajai kudhulumu nafsi yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, msidhanie hivyo, Mwenyezi Mungu hajakusudia hiyo. Akawaregesha katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Luqman anapomwambia kijana chake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akawaambia maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhulma iliyokusudiwa hapa ni shirki. Ama ikiwa dhulma si shirki, watakiwa pale utakapoifanya urejee kwa Mola wako. Lakini la kusikitisha na la kustaajabisha, leo kuna wengine hata hawajali, huko kwa waganga ni kama enda chooni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna shirka la dhulmun adhim. Ndugu Muislamu, kama una tabia ya kuidhulumu nafsi yako, maana dhulma za nafsi ziko sampuli mbili. Kuna dhulma kuidhulumu nafsi yako kwa shirki, na kuna dhulma kuidhulumu nafsi yako kwa kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una la shirki, achana nalo. Rajabu imekuja, iadhimishe. Na kama una hayo mengine, chukua ilaji ya kuitengeneza nafsi yako. Jambo la kuidhulumu nafsi ni jambo ambalo kwamba liko. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ahaki kupita Sayyidina Adam alayhi salam. Pale Adam alipofanya, asema wa asa Adam rabbahu faghawa. Asa Adam akamuasi Mola wake. Lakini baada ya kufanya maasi yale Adam akasema nini? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna Manake ni kwamba pale binadamu anapopatwa na ile dhulma, kuidhulumu nafsi yake, kuweka jambo ambalo kwamba si sehemu yake, kufanya mambo ya haramu, kuacha mambo ya wajibu, atakiwa jambo la kwanza arejee kwa nani? Mola wake. Ndio Sayyidina Adam alayhi salam alipofanya, akaja yeye na Sayyidatina Hawa akawaomba, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Huyu ndio Sayyidina Adam alayhi salam. Mwangalie Sayyidina Musa alayhi salam alipofanya lile tukio la kumpiga yule Israeli kofi, akamwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafur. Alitanguliza mwanzo Sayyidina Musa alayhi salam akasema, rabbi inni zalamtu nafsi, e Mola wangu, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Akamwambia faghfir li, nisamehe mimi. Manake ni kwamba ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya mwezi wa Rajab tusidhulumu nafsi zetu, lakini lau itatokea kwangu mimi na kwako wewe kuidhulumu nafsi yako, la kwanza mwanzo ni kukumbilia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu asema, walau annahum idh ja'uka walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaba rahim. Asema na lau watazidhulumu nafsi zao, waumini, maswahaba, mpaka sisi, jauka, wakakujia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ni kwamba jambo la kuidhulumu nafsi yako liko, lakini jambo hili latakiwa kwangu mimi na kwako wewe. Pale utakapoidhulumu nafsi yako, hatua ya kwanza, hatua ya pili ni kurejea kwa nani? Kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale usiporejea kwa Mola wako, umeidhulumu nafsi yako, umetulia mwenyewe na mguu kwa juu, raha mastarehe, hujali, waingia katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, waman lam yatub faulaika, na wale ambao kwamba watazidhulumu nafsi zao kisha hawatarejea kwa Mola wao, basi hao ndo madhalimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anitaka mimi na akutaka wewe ndani ya mwezi wa Rajab usidhulumu nafsi yako. Maana ni kwamba usidhulumu nafsi yako, ifanye nini? Fanya mambo mema ambayo tamridhisha yeye. Ndio mwisho akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, aya akaimalizia nini? Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ni kwamba usidhulumu nafsi yako, ufanye mambo ambayo kwamba yatakuwa ni sababu yako wewe kupata rahma na kupata maghfira na kupata msamaha wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana utakuta katika baadhi salaf walikuwa wakisema kwamba Rajab ni mwezi wa istighfar. Kwa nini ni mwezi wa istighfar? Kwa sababu pale leo mtu atatokea kuidhulumu nafsi yake, arejea kwa Mola wake, aleta nini? Lakini leo la ajabu la kusikitisha, kuna watu waketi, yeye akiamka asubuhi mpaka anapoingiliwa na jioni, yeye hana istighfari, hana kumtaja Mungu, yeye yumo tu kama yani yumo. Na wenyewe wakawa wasema wanazuoni, man laysa lahu wirdun fa huwa qird, ambayo kwamba hana uradi, hana istighfar, yonda huo. Yani wewe uko tu kama mnyama. Ukiamka, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimsoma utakuwa alikuwa ana wirdi yomi. Kila anapoamka asubuhi anasema asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin allahumma inni as'aluka khairaha, mpaka mwisho. Maana yake ni kwamba hizi ni nyiradi na hizi ni istighfari twatakiwa tuzilazimu katika mwezi mtukufu kama huu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, tusifanye mambo ambayo kwamba itakuwa ni sababu yetu sisi kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan ndani ya mwezi huu wa Rajab. Iko binadamu kughafilika, na sote tughafilika, mzungumzaji na wenye kusikiliza wapitikiwa, wakosea, lakini usio kwamba wapitikiwa mpaka ukajisahau ukasema bado siku ziko. La, rejea kwa Mola wako, mtake istighfari Mola wako, rejea kwa Mola wako. Manake hawa waliotutangulia vile vile walikosea, lakini baada ya kukosea wakaleta istighfar, walizidhulumu nafsi zao. Baada ya kuzidhulumu nafsi zao wakarejea kwa Mola wao. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomzungumza Sayyidina Yunus bin Matta, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ameidhulumu nafsi yake, ameghafilika binadamu, lakini alirejea kwa Mola wake. Na Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Pale unapoidhulumu nafsi yako, kumbuke Mola wako na umtaje. Si uketi tu, rejea kwa Mola wako, taka istighfari kwa Mola wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku alikuwa akimstaghfir Mola wake mara 70. Mimi na wewe tuko tu, umeamka ni sawa, jioni imeingia ni sawa, waendelea tu. Ndio utakuta pale mtu anapoghafilika, kifo kinachompata ni kibaya. Kwa sababu gani? Ameshindwa kurejea kwa Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, nasaha yetu leo, mwezi wa Rajab ndio huu umekurubia, tunatakiwa tujiandae. Ukitaka rehema za Mwenyezi Mungu jiandae. Huwezi ukaenda sehemu ukaenda kukapurupuka, la, lazima ujiandae. Al-imdad biqadri al-istidad, ataya rahma zitakuja kwa kadri unavyojiandaa. Ukijiandaa sawa sawa, mimi inshallah ukiingia mwezi wa Rajab nitarejea kwa Mola wako, basi zile ataya za Mwenyezi Mungu rahma zake zitakushukia wewe. Lakini ukisema tutaisubiria, hata hujui mwezi unaokuja ni mwezi gani, hasara hii unayopata ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo turegeeni kwa Mola wetu kwa kukithirisha istighfari na kunyenyekea kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndo muumba wetu na mlezi wetu. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية رب العالمين للناس أجمعين، جعلها الله لمن لزمها ذخرا. قال جل في علاه: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. عباد الله، ألا وإن شهركم الذي أطل عليكم هلاله شهر مبارك فضلته الجاهلية وشرفه الإسلام، فتهيأوا لاستقباله، لأنه شهر الله الأصب الذي تصب فيه البركات على البرايا وتضاعف فيه الحسنات لمن أقلع عن الخطايا، وكما يقال: الإمداد بقدر الاستعداد. عباد الله، إن شهركم هذا له شرف يمتاز به عن غيره، منها تسميته برجب لعظمته وهيبته، ومنها أن الله حرم علينا ألا نظلم أنفسنا فيه، فقال تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، إلى أن قال: واعلموا أن الله مع المتقين. فأكثروا من الأعمال الصالحة في هذا الشهر الحرام يضاعف لكم الأجر والثواب. فالأعمال الصالحة مستحبة في كل وقت وحين، ولكنها أشد استحبابا في الأشهر الفضلى وهي الأشهر الحرم. اللهم وفقنا لفعل الصالحات وأصلح لنا الظاهر والخفيات، إنك ولي ذلك والقادر عليه. والله تبارك وتعالى يقول، وبقوله يهتدي المهتدون جل في علاه: وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل كريم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، أجارني وأجاركم من خزيه وعذابه الأليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون عباد الله. ألا وإن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثنى بملائكته المسبحة بقدسه، أن يهب المؤمنين من عباده تعميما، فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، آواكم الله، حفظكم الله، نصركم الله، أيدكم الله. إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.